Serikali imefanikiwa kutatua changamoto ya mafuriko katika kata mbili za Mbuguni na kata ya Shambalai Buruka zilizopo katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha kwa kuondoa mchanga katika mto Nduruma katika mkondo wake wa asili, mto ambao uliokuwa ukitiririsha maji mengi na kusababisha mafuriko na kupelekea baadhi ya vifo vya wananchi katika kata hiyo.
Nasema hivi, ili mliofanya serikali yetu wajukuu zangu, tunawashukuru sana. Mungu awabariki, watie nguvu. Changamoto ya mafuriko, mimi mwenyewe hapa nilipo, mtoto wangu amefariki kwa janga la kujifungua, amefariki akaacha watoto 7. Ule aliyomzaa saa hiyo aliotoka tu hivi, ametoka ameshakufa. Mama yake dakika kidogo tu amefariki. Tumekosa mahali ya kumpitisha, tumpeleke wapi? Hospitalini.
Zaeli Kanaeli, mimi katika azai haya maji tulikuwa tunashindwa hata kuvuka kwenda kujitafutia kula. Pia hata mtoto akiugua huna pa kupitia. Watoto wengi wamepoteza maisha kwa kutokana na haya maji. Watoto wa shule wanakaa nyumbani. Tukitaka hata kwenda kujitafutia vyakula hatupati jinsi ya kupita.
Kwa kweli nimefurahishwa sana kuona korongo hili limechimbwa, kwa sababu hapo mwanzo tulikuwa tuna changamoto ngumu sana kupitia mabarabara yetu yanajaa maji, tunapata tatizo la magonjwa, wamama wajawazito wanapata tabu, maana wakisikia hali ya kujifungua wanapata shida ya kupita kwenda kwenye maeneo ya zahanati. Lakini kupitia korongo hili sasa hivi tuna changamoto nzuri, kwa sababu tunajisikia amani ya kwamba tunaweza kupita kwa urahisi kufikia kwenye zahanati zetu.
Kwa upande wake, Waziri wa Maji Juma Aweso amewataka wakuu wa mabonde yote nchini kushirikiana vyema na wananchi ili kuweza kutatua changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta ya maji nchini.
Swala la ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji ni jukumu letu sote. Niwaombe sana, tumeshuhudia baadhi ya maeneo wakuu wetu wa mabonde mmekuwa mkileta taharuki. Mwananchi amelima mazao yake, wewe unakuja na panga unayafyeka, unasema amevamia chanzo cha maji. Ulikuwa wapi siku zote eh? Kwa hiyo kubwa ambalo nataka niwaambie, jamii ipo tu siku zote, ukiishirikisha utafanikiwa, usipoishirikisha utakwama. Watu wangu wa bonde, shirikisheni wananchi. Leo mmekuja hapa, mmeona siku zote mkija wenyewe mnabaki wenyewe, lakini tumekuja tumewashirikisha. Umeona umma huu wana shamba, piga makofi mengi sana wana kwa umoja na mshikamano huu ambao waliouonyesha na iokeza mamlaka yetu ya bonde. Najua kuna shughuli hapa za maendeleo, mwachangie mifuko 100 ya simenti katika shughuli zao za maendeleo. Lakini la pili, mmezungumza hapa juu ya ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji kwa maana ya mto Nduruma. Nataka muanzishe ligi hapa ya mpira ambayo itaitwa Nduruma Cup, na kauli mbiu itakuwa inasema ulindaji na utunzaji wa mto Nduruma ni jukumu letu sote. Kwa hiyo utakubaliana mshindi wa kwanza atapewa kitu gani ili tuweze kuleta jambo hili shirikishi ili waendelee kulinda na kutunza. Mheshimiwa mbunge oye!
Na kero kubwa ilikuwa ni kusambaa kwa maji ya mto Nduruma ambao unapita kwenye maeneo haya, unakatisha kwenye hizi kata mbili, lakini kwa sababu kina chake kimepotea, ulilazimika maji yale yasiweze kubebwa tena na mto, yakawa yanasambaa kwenye makazi ya watu. Takriban nyumba zaidi ya 700, kilomita zaidi karibu 20 zilikuwa zinaathiriwa, na pia mashamba naambiwa karibu hekari zaidi ya 2000. Kwa hiyo kufuatia maelekezo yako, Bodi ya Maji Bonde la Pangani kwa dhamana ulioipa ilikuja kwa ajili ya kutekeleza mradi wa kuondoa kero ambao wananchi wenzetu walikuwa wanakabiliana nao.
Zoezi hili la kuondoa michanga ndani ya mto huu Nduruma limeratibiwa vyema na Bodi ya Maji Bonde la Mto Pangani, ambao jukumu lao kubwa ni kusimamia vyanzo vya maji na kuratibu vyema rasilimali za maji. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti, hii ni Daily News Digital kutokea mkoani Arusha. Sina la ziada.